Mtu wa Mungu wajua sanduku la Bwana. Kuna wakati liliwachwa kwa mtu na ambaye alikuwa anajulikana kwa jina Obed-edomu, na lile sanduku la Mungu, Biblia inasema kwamba lilipowachwa pale kwa kile kipindi kifupi, lile sanduku lililokaa pale, yule mtu alibarikiwa mpaka mfalme Daudi akaona wivu. Na hivyo wakati wote tunapomruhusu Mungu katika maisha yetu, tunapomruhusu Mungu katika nyumba zetu, katika lolote lile tunalolitenda, hakika Mungu anatubariki. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, na karibu sana. Kama hujasubscribe kwenye madhabahu, tafadhali subscribe na Mungu atakubariki. Ambia rafiki, ambie mwingine, tuzidi kuwa familia kubwa. Na hivyo pasipo na kupoteza wakati, ningependa tusome neno la Mungu katika Samueli wa pili sura ya 6, nitasoma mstari wa 11 hadi 16. Na Biblia inasema, sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed-edomu Mgiti muda wa miezi 3, naye Bwana akambarikia Obed-edomu na nyumba yake yote. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibariki nyumba ya Obed-edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed-edomu mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Hata ikawa watu waliolichukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua 6, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Na Daudi alikuwa amevaa na ivera. Daudi alikuwa amevaa na ivera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Kisha nisome Waibrania 9 mstari wa 3 na 4. Biblia inasema, na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano. Baba, zungumza nasi katika kupitia hili neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, kamuhimize mtu kupitia hili neno. Mfalme uketie juu zaidi, kajitukuze kupitia hili neno unapowahudumia watu wako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, na mara tumesoma tumeona ni wakati sanduku la agano huu wakati lilikuwa limechukuliwa na likatekwa na Wafilisti, na ule wakati Daudi akaliendea lile sanduku la agano, na Daudi, Biblia ina rekodi, hakutaka lile sanduku la agano liingie mji wa Daudi, na hivyo mara tumeanza kusoma tunaona Daudi lile sanduku la agano aliliweka, sanduku la Bwana akalitia kwa nyumba ya Obed-edomu. Biblia inamrekodi alikuwa Mgiti, na Biblia inasema lile sanduku lilikaa kwa miezi 3 katika nyumba ya yule Mgiti, na Biblia inasema kwamba naye Bwana akambariki Obed-edomu na nyumba yake yote. Ni neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo. Na hili neno nimelipa kichwa, ukamruhusu Mungu maishani mwako na nyumbani mwako na hakika atakubariki. Unapomruhusu Mungu maishani mwako na vyote unavyofanya, hakika huyu Mungu atakubariki. Biblia ina rekodi huyu Mgiti, yeye alikaribisha lile sanduku la agano, na hili sanduku la Mungu lilikuwa linaashiria uwepo wa Mungu, lilikuwa ni Mungu kwa ule wakati. Na hivyo tunaona ya kwamba huyu Mgiti aliruhusu lile sanduku liishi nyumbani kwake. Angekataa, lakini yeye alilikaribisha, aliruhusu. Ndiyo ni mfalme na ambaye aliagiza liwekwe pale, lakini shika hili, yule Mgiti alilikubali, aliliruhusu. Na ndio maana Biblia ina rekodi ya kwamba yule Mgiti na ambaye ni Obed-edomu, Biblia inasema ya kwamba katika kipindi na ambacho lile sanduku la Bwana lilikaa katika nyumba yake, Mungu alimbariki. Nawe unataka kubarikiwa, nawe unataka kuishi kwa baraka, basi lazima umruhusu Mungu katika maisha yako, maana tuko katika enzi na ambapo pazia la hekalu lilipasuka, na baada ya kupasuka ni baada ya kusulubiwa, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, tukapewa njia ya kwenda kwa Bwana. Na nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu unapompokea Yesu Kristo katika maisha yako, unampokea Mungu, na zaidi ya kuokoka unahitaji kumtegemea Mungu katika mambo yote unayoyatenda. Biblia ina rekodi katika Yoshua sura ya 1 mstari wa 8 kwamba Mungu akamwambia Yoshua, hichi kitabu cha sheria kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, na huwa makini kutenda yote yalimoandikwa mle ndani, na hapo ndipo utafanikiwa, hapo ndipo utafanikiwa na kudhibitika. Nataka kusema nini? Baada ya kuokoka unahitaji kumruhusu Mungu bado katika maisha yako. Ndio ako katika maisha yako, maana umempokea, lakini unahitaji pia kumruhusu katika yote unayotenda, kumruhusu akakuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Obed-edomu, Biblia ina rekodi vizuri zaidi, aliruhusu lile sanduku la Bwana likawekwa nyumbani mwake, na hivyo maana nyumba ni yake ndiyo, na pia yeye mwenyewe aliruhusu, ni kumaanisha alipokea baraka za Mungu. Nawe unahitaji baraka za Mungu, mruhusu katika maisha yako, ruhusu maagizo yake, ruhusu mwongozo wake. Kwa nini nasema vile? Kwa sababu angalia, ndani ya lile sanduku la agano kuna vitu vilikuwa pale ndani. Katika Waibrania 9 sura ya 3 na ya 4, Biblia ina rekodi vizuri, inasema na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu patakatifu. Hapo ndipo lile sanduku lilikuwa linawekwa. Naelewa pale hapakuwa panaingiwa na mtu yeyote, lakini ashukuriwe Yesu Kristo kwa sababu sasa tunaweza tukapaingia patakatifu patakatifu kupitia damu ya mwana kondoo. Maana tumempokea huyu Kristo, tunaweza tukaingia pale, maana yeye ndiye njia ya kwenda kwa Baba. Na Biblia ina rekodi ya kwamba katika lile sanduku kuna vitu vilikuwa vimewekwa, na Biblia inasema na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu yenye chetezo cha dhahabu, na kwa lugha ya Kiingereza inasema which had a golden censer and the ark of the covenant overlaid round about with gold. Angalia, na sasa ndani ya lile sanduku mlimokuwepo na kopo la dhahabu lenye ile mana. Ni kumaanisha nini? Mungu anatutosheleza, Mungu anatupa vyote tunavyovihitaji. Na Biblia inaendelea kusema, na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka. Ni kuonyesha nini? Ni kuonyesha uongozi. Mungu ndiye anayetuongoza kama kuhani wetu mkuu. Na hata Biblia inasema ya kwamba Kristo amefanyika kuhani mkuu. Na jambo la tatu, na vile vibao vya agano, kumaanisha sheria ya Mungu. Na hivyo ndani ya lile sanduku la Mungu kulikuwemo na mana, kumaanisha Mungu atakupa chochote kile unachokihitaji, na akupi tu hivi hivi, si kwa njia ya kawaida, anakupa kwa njia ya kimiujiza. Maana pale jangwani ilitokana na njia za kimiujiza. Haijalishi uko katika jangwa lipi, haijalishi nini unalolipitia, ukimruhusu Mungu katika maisha yako, ukimruhusu katika yote unayotenda, Mungu atakuprovidea kwa kimiujiza, atakupa kimiujiza. He will provide in a supernatural ways, kwa sababu umemruhusu katika maisha yako. Obed-edomu kwa miezi mitatu Mungu alimbariki mpaka habari zikamfikia Daudi. Daudi akaona wivu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa amemruhusu Mungu, Mungu mtenda miujiza, Mungu na ambaye hazuiliwi na chochote. Na hivyo Obed-edomu akabarikiwa. Nasi pia tukimruhusu Mungu katika maisha yetu, Mungu anakuja na provision, Mungu anakuja na uongozi wake, na zaidi Mungu anakuja na sheria zake. Na hivyo haya mambo matatu lazima tuyatilie maanani, maana unahitaji muujiza. Labda unapitia katika kipindi kigumu, Mungu ukimruhusu anasema I will provide in a supernatural ways, I will provide in a supernatural miracles. Si katika njia na ambayo uliotarajia, la hasha, ni katika njia zake. Wewe umemruhusu, ni wewe tu kumtumainia, ni wewe tu kumtegemea. Na zaidi anasema mimi ndimi nitakaye kuongoza, maana Haruni anawakilisha kuhani anayeongoza. Haruni anawakilisha kiongozi anayeongoza. Ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano vinawakilisha sheria ya Mungu. Nilikuwa nakuelezea yale yalimo kuwepo ndani ya lile sanduku la agano. Kwa nini Obed-edomu akabarikiwa? Maana aliruhusu sanduku la Mungu nyumbani mwake, na lile sanduku Mungu mwenyewe unapomruhusu ako na provision, ilikuwa mana, ako na uongozi uliojawa na neema. Maana hata kuadhibu anakupa nafasi ya kutubu, anakupa nafasi ya kuungama dhambi zako. Ile fimbo ya Haruni ilikuwa pale ndani, na zaidi sheria zake, sheria 10 za Mungu. Pale tunaona zaidi kwamba Mungu anataka ufuate maagizo yake iwapo unataka kubarikiwa. Na hivyo unapomruhusu Mungu katika maisha yako, lazima uamini ni Mungu mtenda miujiza, lazima uamini yeye ndiye atakaye kuprovidea. Si Biblia inasema ya kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine yote tutazidishiwa. Kwa sababu umempata Mungu, yale yote unayoyahitaji yatakufuata, yatazidishiwa. Ndio maana agano la Bwana ndani yake kulikuwa na nini? Tumeona vizuri, ilikuwa na mana. Sanduku la dhahabu lilowakilisha mana, kuonyesha utele. Lilikuwa na fimbo ya Haruni, uongozi na ukuhani, maana Mungu is our king, is our high priest. Na hivyo tunapomwangalia, na zaidi ako na sheria ambazo anataka tuzifuate. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, shika neno la Mungu kwanza, mruhusu Mungu katika maisha yako. Pili, amini huyu Mungu, maana wakati mmoja Biblia inasema hivi katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda na nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii.
Wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Nataka kusema nini? Katika haya yote, ukishamkubali Mungu, ukishamruhusu Mungu katika maisha yako, unataka kubarikiwa, lazima umwamini Mungu, lazima umwamini Bwana Mungu wetu. Na Biblia inasema ya kwamba ndivyo mtakavyodhibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Unapomwamini Mungu na manabii wake, ndani ya sanduku la Bwana kulikuwepo na mana kuonyesha Mungu atatuprovidia. La pili, kulikuwepo na ile fimbo ya Haruni, kumaanisha ni uongozi wa Mungu uliojawa na neema, na yeye ni kuhani wetu. Maana Yesu Kristo tuliyempokea amefanyika kuhani kwetu. Na zaidi Biblia inazungumzia kuhusiana nini? Kuhusiana na sheria ya Mungu. Kwa hivyo anaposema mwaminini Bwana, mnamwamini, umemruhusu katika maisha yako, na unapomwamini, mwamini hata kuendesha maisha yako ya kila siku, na hapo ndipo utakapobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe, utadhibitika. Na hivyo anaendelea kusema waamini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wa Mungu wanaoleta neno la Mungu, ndio maana lile agano, sheria za agano zilikuwemo mle ndani ya sanduku la Bwana. Na ili tuamini, tunapoamini, si hata Yesu anasema kaeni ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, na kisha ombeni lolote lile mnalolitaka. Na anaendelea kusema pasipo na mimi hamwezi lolote. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa kuna baraka. Na angalia pia mara tumesoma Biblia inakuwa inazungumzia kuhusiana wakati ili sanduku hapo, ukirudi hapo nyuma, wakati ili sanduku lilipokuwa linaletwa, linatolewa kule kwa Wafilisti, linaletwa kabla liachwe katika nyumba yule Mgiti Obed-edomu. Biblia ina rekodi ya kwamba katika Samueli wa pili mstari wa 6, sura ya 6 mstari wa 7, ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale penye sanduku la agano. Kwa nini hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza? Kwa sababu wakati lile sanduku la agano lilikuwa likibebwa, ile inaitwaje? Ile gari ya farasi ilikanyaga vibaya na lile sanduku likateleza. Naelewa kulikuwa na sheria za Mungu. Lile sanduku lilistahili kushikwa na makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Na yule jamaa akakimbia kulishika. Kwa hivyo wakati tunaporuhusu Mungu katika uwepo, tunaporuhusu uwepo wa Mungu maishani mwetu, tunapomruhusu Mungu maishani mwetu, tunahitaji kumheshimu. Ni Mungu mtakatifu, na kila alichokisema tunahitaji kukifuata kwa makini. La sivyo, Isaya anasema iwapo mnataka na kutii, mtakula mema ya nchi, lakini iwapo mtaasi, mtakufa kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, huyu jamaa alikimbia kulishika lile sanduku lilipokuwa linaanguka, akakosa heshima na hasira ya Mungu ikawaka juu yake. Mungu apendezi wakati tunakosa kumtii. Iwapo hatumtii, hatuwezi tukakula mema nchi. Lazima tumtii Mungu. Na jambo la pili, Mungu hahitaji usaidizi wako. Huyu jamaa alikimbia kumsaidia Mungu. Mungu hahitaji msaada wako, lasha, usije ukajidanganya. Pili, Mungu anahitaji utiifu kutoka kwako. Biblia inasema huyu Uza Mungu alimuua kutokana na kosa lake. Kosa lake lilikuwa lipi? Kushika lile sanduku la Mungu, na ambapo kulikuwa na sheria linastahili kushikwa na makuhani. Kulikuwa watu 12 na ambao walikuwa wamechaguliwa kutoka kila kabila na ambao walikuwa makuhani, na kazi yao ilikuwa kubeba lile sanduku la Mungu, ama ukipenda la agano. Na hivyo nataka kusema nini? Katika ya maisha, unapomkubali Mungu katika maisha yako, katika lolote lile unalolitenda, lazima pia umheshimu. Ni Mungu mtakatifu.
Na ndio maana nikaongeza, tunatembea, tunaongozwa kwa neema na kiongozi aliyejawa na neema na ambaye ni Yesu Kristo, ndiye Bwana wa neema. Atakupa nafasi utubu, lakini la muhimu ni uishi maisha matakatifu. Kuna jambo lingine likusomea pale katika kile kifungu ninapokuwa namalizia, maana hii ni onyo. Mungu atatubariki. Angalia, Biblia ina rekodi inasema vizuri zaidi, wakati ile sanduku la Mungu lilipochukuliwa kupelekwa katika mji wa Daudi Yerusalemu, Daudi alicheza. Daudi alicheza, na Biblia ina rekodi ya kwamba mkewe, Biblia inasema mkewe alimwangalia na akamdharau. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hatari. Ni vema zaidi uelewe uwepo wa Mungu, maana hakudharau tu mumewe, la hasha, alidharau Mungu, alimkosea Mungu heshima. Maana Daudi hakucheza vile afurahishe watu, la hasha, alicheza, alimchezea Bwana. Na Biblia ina rekodi, hakuachia hapo. Huyu binti wa Sauli, Biblia ina rekodi Daudi alikuwa anaitwa Mikali. Bado baada ya kufika akaendelea, maana alikuwa shamdharau. Akamuuliza, wewe kuona aibu kucheza mbele ya wajakazi wako? Daudi akamwambia vizuri, mimi nilikuwa nacheza mbele za Bwana, na huyu Bwana ndiye aliyemtoa babako katika ufalme na akaniweka. Na tunaona Daudi akielezea, na Biblia ina rekodi kwamba huyo binti wa Sauli Mikali hakuwahi pata mtoto hadi kifo chake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Tunaporuhusu Mungu katika maisha yetu, anahitaji heshima zake, anahitaji tutembee katika utakatifu, anahitaji hata kama tunaona nini, tujipe shughuli. Ashukuriwe ni Mungu wa neema anayetuongoza. Na unaporuhusu neema yake, itakukumbusha umetenda, umedharau. Atakukumbusha umenikosea heshima, atakukumbusha umeingiwa na kutoamini. Kwa hivyo hata huyu binti wa Sauli Mikali aliingiwa na kutoamini, ndiko kulisababisha hilo. Na hivyo nasi katika ya maisha turuhusu utakatifu na tumuheshimu Mungu. Tunapomruhusu katika maisha yetu, tusimzoee Mungu, tuwafundishe wanaotuzingira wamtii Mungu na wamwonyeshe Mungu heshima yake, wampe Mungu heshima yake, na utaona maisha yetu yakibadilika. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Mfalme mkuu na mtakatifu, umenena nasi, umezungumza na kila mmoja wetu kulingana na hili neno lako, na kwa mara nyingine umetukumbusha kwamba iwapo tunahitaji kubarikiwa, Mungu wetu tukuruhusu, turuhusu wewe katika maisha yetu na katika lolote lile tunalolitenda, na hakika tutabarikiwa, hakika tutafanikiwa. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ile neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Hizi ndizo nambari zangu 0792593648 +254 792 593648, au pia kwenye PayPal bnsnmwanza@gmail.com. Sema nami kwenye yale majukwaa, toa sadaka zako. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Usikose pia kusubscribe, share, like, wacha comment yako baada ya kubarikiwa na haya mahubiri. Mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.